Takriban miaka 12 baada ya kupitishwa kwa katiba mpya, wanawake wanazidi kuchukua nafasi yao kwenye uongozi wa taifa, huku idadi ya wanawake wanaoshikilia nafasi za ugavana zikiongezeka kila baada ya uchaguzi. Kwa 2017, Charity Ngilu wa Kitui, Anne Waiguru wa Kirinyaga na Joyce Laboso wa Bomet walikuwa waanzilishi wa safari ya wanawake ya kushinda nafasi za ugavana hapa Kenya.
I, Honorable Charity Kaluki Ngilu.
Honorable Charity Kaluki Ngilu.
Justice to all. So help me God.
Wapi makofi mazuri?
I, Laboso Joyce Cherono, do swear that I shall always truly.
Mwaka huu wa 2022, Anne Waiguru ametetea kiti chake huko Kirinyaga kwa kujizolea kura 113,088, huku mpinzani wake wa karibu Purity Ngirici akipata kura 105,677.
Contest elections because that is not our culture, and I consider it completely primitive, and I hope that they desist from that kind of behavior, including breaking into an IEBC office and taking the...
Susan Kihika wa kaunti ya Nakuru aliweza kumshinda gavana Lee Kinyanjui. Kihika alipata kura 440,707.
We shall work seamlessly together. People, I don't take it for granted. I know the kind of responsibility on my shoulders.
Gladys Wanga wa Homa Bay aliibuka mshindi kwa kura 244,559, akimshinda mpinzani wake wa karibu aliyekuwa gavana wa Nairobi, Daktari Evans Kidero.
It's like what we never ever imagined would happen and what everybody wrote off and said would never happen.
Wavinya Ndeti ameshinda kiti cha ugavana kaunti ya Machakos hata baada ya kugombea kiti hicho mwaka wa 2013 na 2017 bila kufanikiwa. Wavinya Ndeti alipata kura 226,609 akimshinda aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika Ikulu Nzioka Waita.
And hey, I would like to take this opportunity to thank the people of Machakos County. The people of Machakos.
Cecily Mbarire ameshinda kiti cha ugavana katika kaunti ya Embu baada ya kujizolea kura 108,610. Mbarire alimshinda Seneta Lenny Kivuti wa Jubilee. Aliyekuwa naibu wa gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani alishinda kiti cha ugavana cha kaunti hiyo baada ya kujitosa kwenye kinyang'anyiro hicho. Achani alishinda kwa kura 59,674. Achani akimpiku Profesa Hamadi Boga wa ODM.
Niwashukuru vyombo vya usalama kwa kuweka usalama mpaka leo hii tumeweza kuthibitisha kuwa cheti nimekishika mkononi na ushindi wangu, jambo la mama ni jambo letu. Ushindi wangu ni ushindi wetu sote. Nataka tu niwaulize wale wa Kwale.
Katika kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza alimshinda kigogo wa siasa hapa nchini Kiraitu Murungi na seneta wa kaunti hiyo Mithika Linturi na kuibuka kuwa gavana wa kaunti hiyo. Kawira alipata kura 209,148. Brian Mutua, Undugu TV.